Kristo akiingia ndani ya mtu, anaingia na anakaa milele, na yeye ni mwenye nguvu, hodari, mamlaka. Hakuna mwanadamu anaweza kunyang'anya kutoe ndani yake. Tikisa jirani yako mwambie tuko ndani yake juu. Mtikise mwingine mwambie tuko ndani ya Kristo na tuko juu. Hakuna mwanadamu anaweza panda juu, au mapepo ya ukoo inaweza kuja ifike juu ikushushe chini. Hakuna kitu kama hicho. Wakolosai 3, nipe mstari wa pili hapo. Tumesoma mstari wa kwanza. Wakolosai wa 3, nimalizie kwa sababu saa zangu ndio hizo. Sasa anasema hivi, Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anasema mstari wa kwanza, mlifufuka pamoja na Kristo kutoka kwa wafu, ndivyo ishini maisha mapya, mkiyatazamia yaliyo wapi? Mnanena kama mmeolewa asubuhi, hakukuwa na harusi hapa. Mliyatazamia yaliyo wapi? Mbinguni, ambako Kristo ameketi mkono wa kulia wa Mungu. Nipe mstari wa pili hapo. Mstari wa pili anasema msiyafikirie yaliyo hapa duniani. Msifanye nini? Msiyafikirie yaliyo wapi? Hapa duniani, bali yaliyo. Ukianza kuyafikiria yaliyo mbinguni uache ya duniani, hizo pressure zote zitaisha. Wengi hapa mna mapressure, sijui sugar diabetes, sijui nini. Tukileta madaktari wawapime hapa, wengine pressure zimeshuka, sijui zimepanda, sukari imeshuka, chumvi imeisha, vitunguu vimeungua. Mko hapa. Tikisa jirani umwambie ya duniani achana nayo kwanza. Ukiacha ya dunia utakuwa mrembo zaidi ya vile unavyoonekana saa hii. Ukiacha ya dunia hautasumbuliwa na maneno ya watu tena. Kinachowasumbua ni mambo ya dunia hii. Nataka niendeshe gari kwa lazima, nataka nijenge nyumba lazima, nataka niolewe, nimechelewa kuolewa. Huwa nawaambia wale wanaosema walichelewa kuolewa, na waulizaga swali na hawana jibu. Je, wewe anayesema ulichelewa kuolewa, ulikuwa uolewe lini? Ulikuwa, hebu muulize huyu hajaolewa, muulize. Ulikuwa uolewe lini? Ni mwaka gani ulikuwa uolewe? Hata amuulizi kwa sababu nimewakamata hapo. Msiyafikirie yaliyo hapa duniani, bali yaliyo wapi? Ukianza kuyafikiria yaliyo mbinguni, utakikuta hata ya dunia yenyewe ndiyo yanakutafuta. Hautayatafuta ya dunia, tafuta ya mbinguni. Ya dunia yatakuja yenyewe. Ukianza kuyatafuta ya dunia, ya dunia yatakukimbia, lakini ukipata ya mbinguni, ya dunia yatakukimbilia. Sijui makofi mtapiga kesho, sijui leo. Namalizia tu jioni ya leo. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amepanga kwa ajili yetu, kwanza vya mbinguni. Tukishavielewa tuvipate, vya dunia vitakuja vyenyewe. Msiyafikirie. Anasema msiyafikirie. Wengi hapa mnakaa chini mnafikiria. Hapa nafika sasa, mimi sasa niko hapa miaka sasa ni 35. Kuna ndugu atanioa kweli? Ya dunia. Ya dunia ndio inayofanya hata kuomba muombe. Kuna wengi hapa wakienda kuomba ndimi wanazotaja sio ndimi hata ya kitu cha mbinguni hata kimoja, kwa sababu anaangalia sasa ni miaka 38. Hata baada ya ibada hakuna ndugu anayemsalimia. Hii ndoa itawezekana kweli? Sidhani. Na miaka imeenda jamani. Hey, mambo yatakuwaje sasa? Sasa mpaka ndoa anaweka ndani ya nini? Ndoa kayama, ndoa ya dunia. Mwangalie jirani umwambie vinavyokusumbua wewe sio vya mbinguni. Hakuna mtu hapa anasumbuliwa na vitu vya mbinguni hapa. Vinavyowasumbua vyote ni vya nini? Vya dunia hii. Vimewakosesha amani, vimewakosesha nini? Yaani unakaa mtu anakaa, yaani Adamu wa kwanza ndiye anakusumbua. Toka ndani ya huyo Adamu alianguka, ingia ndani ya Kristo aliyefufuka. Sema haleluya.